Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hiyo Waefeso hiyo.
Read Ephesians.
Amen.
Amen.
Mjifunze kuwa watendao haki.
Learn to be doers of righteousness.
Tusomee Waefeso 6:1-3.
Read Ephesians 6:1-3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth.
Haleluya!
Hallelujah.
Enyi watoto, tiini wazazi wenu, muheshimu babako na mamako.
Children, obey your parents. Honor your father and mother.
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, pate heri duniani, ukae siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi ziwe za uzima, siku nyingi ziwe za amani katika ndoa yako, siku nyingi ziwe za kuona kufanikiwa katika kazi zako.
This is the first commandment with a promise, that it may be well with you and you live long. Live long. Many days of life, many days of having peace in your marriage, many days of seeing prosperity in your ways.
Inategemea ulifanikisha kazi za baba.
It depends. Did you prosper your parents' work?
Baba na biashara yake ni miwa, ndio biashara yake.
Father's business, his business.
Anakuambia kalimie miwa,
He was telling you that go and till the sugar cane or the maize.
kalimie mahindi, kalimie mihogo, kachunge ng'ombe, maana hiyo ndio biashara yake hii.
Go and weed the cassavas. Go and herd the cattle. Because that was his business.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, uliifanya kwa moyo wote
Now, did you do it with all your heart
ili kufanikisha baba mazao yake yasizongwe na nyasi,
to prosper your father? His crops not to be weedy?
au ulikuwa unatoroka?
Or were you running away?
Haleluya!
Hallelujah.
Waitikia na uendi huko.
You agree and you do not go.
Hivyo hukutaka baba afanikiwe.
That way, you did not want your father to prosper.
Leo wewe una biashara zako, wataka zifanikiwe, na hukufanikisha baba.
Today you have your business. You want it to prosper. And you did not prosper your father.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mbuzi zake, ni ng'ombe zake, hiyo ndio ilikuwa ni biashara yake, hiyo ndio ilikuwa kitega uchumi chake.
It's his goats or his cattle. That was his business. That was his source of income.
Anakwambia mwanangu, enda ukachunge ng'ombe, mbuzi, maana tumaini lake ndilo hilo hilo.
He was telling you, my son, go and herd this goat or sheep, because that was his hope.
Ukakataa, au unazizungusha kusiko na manyasi, jioni zikirudi zina njaa, zina njaa.
You refused. Or you could go and move them round where there are no pastures. When they come back in the evening, they are hungry.
Hata baba anauliza, na mwanangu, umeenda kuchunga wapi?
And the father asked, where were you tending?
Basi nimechunga huko.
No, I went to tend out there.
Kumbe umeenda kuketi mahali pakavu, hujali kwenye nyasi ni wapi, maana umeenda huku huna furaha.
Yet you went and sat somewhere at a dry place. You do not care to seek for where the grass is because you've gone, but you are not happy.
Kazi acha zinakula mchanga nini,
You left them eating the soil.
ikifika masaa ya jioni unazichunga.
When evening comes, you take them back home.
Lakini wewe leo, amen, una biashara yako ya kuuza tomato, ya kuuza sijui nguo, ya kuuza nini, wataka wateja waje kwa wingi.
But you today, amen, you have a business of selling tomatoes or selling clothes. You want customers to come.
Amen.
Amen.
Na hukutenda haki kufanikisha baba.
And you did not do right, prospering your father.
Utaona una kazi ngumu.
You'll find that you have a difficult work.
Laana hiyo.
That's a curse.
Haleluya.